Tunaingia kupata mkate. Jitayarisheni mahali ulipo. Haleluya. Mnaweza keti. Kioko, njoo mbele ili tuweze kufungua.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema ni asante Yesu. Sababu Baba umetuongoza katika wikendi lingine, na ni wakati sasa wa kumega mkate Yesu. Achilia Roho yako Mtakatifu akatawale katika yote, funga kila nia zote na kila makusudi yote ya shetani, mapenzi yako yakatimie katika yote. Tutawale Yesu, kwa kuwa hakuna aliye zaidi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Pigia Yesu makofi mazuri tena. Basi mwenye ananiona naweza nipungia mkono. Haleluya. Nami pia kwa majina, kwa faida walio wasionijua, naitwa Ayubu au Job. Tuko hapa Kumbururu, tunaendeleza gurudumu la Injili. Amina. Basi safari ya wokovu ni safari inahitaji msimamo mkali. Haleluya.
Amina.
Watu wengi huwa wanaona ni rahisi rahisi tu kwa sababu labda amehubiriwa au ameshajua ya kwamba maandiko inasema, lakini ni lazima ujitolee kwa sababu misukosuko ni nyingi. Haleluya.
Amina.
Na nikakuja nikagundua ya kwamba ukweli ni kwamba kama umesimama katika Yesu, kama umesimama kweli katika hii safari, ndio sasa utaona moto unakuwa unazidi sana, inakuwa ndio unazidi kupigwa sana, ndio unapata majaribu sana, mpaka unafika mahali unajiuliza, inaonekana siko mahali pa sawa, kwa sababu ulipokuwa huko ulikuwa hata uyaoni yale yenye unapitia. Haleluya. Basi maandiko yanasema Shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa nini anafanya hivyo? Wakati mmoja nikasema ya kwamba Shetani ako na mbinu nyingi sana huwa anatumia. Hivi juzi nilikutana na jamaa mmoja, tukajuana, tukasemezana kidogo. Kuna jambo alinikuzia na hiyo jambo kumbe nami pia nimesaa alisema, nikasema kumbe leo yuko kazini. Lakini watu huwa wanachukulia ni mambo ya rahisi rahisi. Haleluya.
Amina.
Hapa kwa kusanyiko mtu anaweza simama hapa anasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ni kweli amenikomboa mimi, amenitetea, ni mwokozi wa maisha yangu. Lakini ukisema pigia Yesu makofi, hawapigi. Yesu gani huyu sasa ulikuwa unasema haleluya? Ukisema pigia Yesu makofi, ni watu wawili wanapiga makofi. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, huyu amesudiwa, unapata ni mtu mmoja anaitika. Amina.
Amina.
Sasa jiulize, Yesu gani huyu watu wanasudia, na ni Yesu gani huyu? Mtumishi yoyote akisimama hapa akisema Bwana Yesu asifiwe, unapata watu wawili wanaongea. Hii ni siri nakwambia. Ndani ya kusanyiko, vile wewe umekaa hapa hivi unasikiza neno, ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, ukisema amina, ile kuna changamoto inalete ndani yako ukiwa umekaa, kwa sababu vile watu wameketi hivi, ukihesabu kama madakika matatu manne wanaanza kusinzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukisikia mtumishi wa Mungu akisimama hapa anasema pigia Yesu makofi, na wewe upige makofi, nakwambia unakuwa unachangamka hata kama umeketi. Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio mbinu sasa shetani ameleta ndani ya kusanyiko. Ukisema haleluya, mtu aseme amina, ametulia. Ukimpa dakika 5 unaanza maji wameanza kukua mazito kushinda kichwa. Haleluya.
Amina.
Maji wanafuta kichwa, dakika 5 amelala. Amina.
Amina.
Kwa hivyo jifundishe, ni jambo ndogo, lakini mimi nimeshaliona. Hata hizi vile tunachukua ni vile tu nyingi nyingi, tunashiba shiba tu.
Lakini nakwambia hapa, hata nikiambia mchungaji anipe dakika kama 5 niwawekee zile original. Sasa zile bado hazijaeditiwa, mnashangaa watu wamelala kweli. Watu hawasemi amina, mchungaji na mwingine wawili. Jiulize kwa nini mchungaji amegundua hiyo siri. Sote tunamsikia tu, hata kama ni mtoto mdogo amesimama hapa, unasikia anasema amina. Ako na siri yeye amejua. Haleluya. Lakini wewe usiposema, mimi nakwambia ni dakika 3 nakupa. Hapo penye huko mawazo yako yametekwa. Sasa unapata unafikiria kule penye umetoka au mahali unafanya kazi au kesho itakuwaje, kwa sababu wewe unasumbukia yale Yesu au kwambia. Haleluya.
Amina.
Basi kwa kupoteza muda, nimetangulia kusema ya kwamba hii safari ni safari ya kujitolea sana. Wacha niwape kichwa au ujumbe wangu ili tuweze kusonga. Ujumbe wangu ni nguvu katika maombi. Nguvu katika maombi. Basi tunaangalia watu walisimama na maombi na wakafaulu kwa ajili ya kusimama na maombi. Haleluya. Hata tukisoma Samueli wa kwanza 17 kushuka tuanzie 34, bale Daudi alikuwa ni mchungaji. Mimi naenda na sehemu ya mchungaji, siendi na sehemu ya ufalme, kwa sababu maandiko naweza kufundisha kwa njia nyingi. Haleluya. Sasa Daudi tunamuona yeye ni mchungaji pale, ako na kondoo, anachunga kondoo za Bwana. Sasa Daudi anasema akiwa kwa hiyo safari ya wokovu, akiwa kwa hiyo safari ya kuchunga kondoo, anapokutana na dubu, anapokutana na simba, yeye kitu anafanya ni kuishika na kuirarua, kwa sababu hili isifikie kondoo za Bwana. Haleluya.
Amina.
Hii inatufundisha nini? Inatufundisha ya kwamba sasa vile kuna mchungaji wetu hapa, unajua yeye kuna viwango vya juu, kuna yeye viwango vya juu Mungu anamtumia kwa sababu amempa kondoo, amempa kusanyiko. Yeye huwa anaona mtazamo wa mbali, vile wimbi linakuja na vile wimbi linataka kuyumbisha hiyo kusanyiko. Sasa ndio pale Daudi anasema yeye anashika hiyo dubu au simba anaiarua. Sasa mchungaji yeye huwa anaanza kusema maombi. Haleluya.
Amina.
Akisema maombi, Yesu ni mwaminifu, hiyo itayumba yumba, lakini naye pia hatapita au atatoboa kwa hiyo maombi. Amina.
Amina.
Basi anasema ya kwamba hiyo haikutosha. Ndio nakwambia hii safari ukiokoka, ndio basi umetangaza vita, ndio basi unaweza ona kama umeharibu, kwa sababu ukihubiriwa unaambiwa ya kwamba njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu kuna uzima, ni kweli. Njoo kuna hii, ni kweli. Lakini sasa unatarajia wewe upate rahisi rahisi pasipo kugharamika. Haleluya. Hata Yesu mwenyewe aligharamika. Wewe umekuja kwa Yesu, unataka upate pesa nyingi, ukakula tu, hutaki kugharamika. Amina. Umekuja kwa Yesu, hutaki kutengeneza, kwa sababu ni lazima utengeneze ili uweze kupata. Hata saa hii ndio unaona watu wanasema anaenda mbio. Hii mbio unaenda saa hii ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu unataka kutengeneza hapo mbele. Haleluya. Kwa hivyo na safari ya wokovu ni lazima utengeneze wewe hiyo safari yako umalize salama. Amina. Basi Daudi anazidi kusonga kwa hiyo safari, anasonga kwa hiyo safari, anafika anakutana na Mfilisti. Bado Mfilisti, hiyo ni majaribu makubwa. Na Mfilisti mnajua alikuwa anapigana na wana wa Israeli kila wakati. Basi naye hakukubali, kwa sababu anasema Bwana alinipaka mafuta nami niweze kupigana na hii roho chafu. Sasa Daudi akawa anasimama. Haleluya.
Alipokutana na Mfilisti, Daudi yeye alienda magotini tu akaomba mambo mawili. Basi hiyo safari akaishinda kwa sababu nguvu za Mungu, nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kukomboa muda, wacha tusome kifungo kimoja ili niweze kutoka mahali hapa. Nisomee Matendo ya Mitume 28:1, ukishuka hapo kuanzia 1 tusonge tu.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa kwanza. Tulipokwisha kuokoka
Tulipokwisha kuokoka
ndipo tulipojua
ndipo tulipojua.
ya kuwa kisiwa kile chaitwa Mileti.
Bwana Yesu asifiwe. Tulipokwisha kuokoka, bado kuna kitu hapo ulikuwa hujui, lakini ulipokwisha kuokoka ukaingia ndani, kuna mambo mengi umejifundisha na kujua ya kwamba kumbe haya hayakuwa yetu. Hata saa hii kuna watu wengi kwa kusanyiko, hata hizi madhehebu nyingi, watu wanaingia wanaabudu Mungu vizuri, watu wanaomba vizuri, wamejitolea, lakini akitoka nje basi anasema nimesafu Mungu na mimi wacha nifanye dunia kidogo. Kwa sababu gani? Yeye hajakombolewa kisa ya kwamba kujua tulipokwisha kuokoka ni nini tuligundua. Haleluya. Basi nataka usome kidogo hapo. Paulo akiwa katika kisiwa cha Melita, na soma mstari wa pili hapo tusikie Paulo akiwa hapo kwa hiyo kisiwa.
Wenyeji wakatufanyia fadhili
Paulo akiwa kwa hiyo kisiwa cha Melita, wenyeji watakufanyia fadhili. Fadhili ni wema au msaada fulani. Fadhili ni msaada au wema. Wenyeji waliwafanyia wema kina Paulo,
zisizokuwa za kawaida,
isizokuwa za kawaida.
kwa maana waliwasha moto
Kwa maana waliwasha moto au wenyeji, kwa maana waliwasha moto
wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua
Kwa sababu ya mvua iliyonyesha.
iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ya mvua iliyonyesha nyingi na ikawa na baridi. Sasa unajua hii mvua ni mvua nyingi ya baridi, mpaka inapasa au inabidi Paulo waweke moto au wenyeji waweke moto. Hii ni mvua gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni mvua ya majaribu, kwa sababu mvua ya kawaida huwezi weka moto. Ilikuwa ni mvua nyingi mpaka ikaleta baridi. Basi ukisoma nyuma hapo Matendo ya Mitume 27 inakueleza kuhusu safari ya Paulo, vile walikuwa ndani ya meli. Na kawaida mnajua ya kwamba ukiona mambo kwa safari ya meli, safari ya gari au ya basi, jua uko kwa safari ya wokovu. Hapo Paulo walipitia misukosuko sana. Enda usome kwenye 27 kushuka. Walipita misukosuko nyingi. Sasa wamevuka, wamekuja, wamefika 28 ndio wanashuka sasa. Nini ilifanyika? Twende mstari wa 3.
Mstari wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni
Paulo alipokuwa anakusanya mzigo wa kuni
na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto,
na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto
akamzongazonga mkononi.
akamsonga songa mkononi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua hii safari nilikwambia ni safari ngumu. Angalia viwango Paulo yuko, lakini bado majaribu yanamwandama tu, bado majaribu yanamsonga tu. Basi kuni mnajua ya kwamba ni kuchochea moto. Sasa Paulo alipoanza kuchochea moto, akachochea moto wa maombi, wakachochea moto mahali pale, kwa sababu wanapitia vipindi vizito. Sasa kumbe ndio nyoka anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe leo hii saa hii unazidi kuomba sana, unasema sasa wacha niombe kwa sababu ya hii jaribu. Sasa jua ya kwamba ndio shetani anatokezea mzima sasa, na hapo ndio watu wengi wanavunjika moyo. Haleluya!
Angalia hata Yesu mwenyewe amefunga siku ngapi? 40. Akifungua tu, nani alionekana mbele yake? Ni Shetani.
Jamaa wa pembe 10.
Ndiye anamwanza kumjaribu. Kwa sababu gani? Wakati wewe umefanya maombi, kwa mfano nyinyi mumeona tumepitia mambo mengi, hata hapa kwa kusanyiko tumeshapitia mambo mazito. Kwa mfano unaweza toa mfano hata mtoto wa karabu, si eti ni kitu siri, ni kitu kilikuwa kila mmoja anaona. Yule mtoto tulifanya maombi, yule mdogo anaitwa yule mdogo yule kafurana kadogo. Wakati huo tulifanya maombi, tukafanya maombi. Ilipofika Sunday walikuja hapa kanisani, mtoto akiwa kule nyuma ndio anasimia, kwa sababu yale maombi sasa yamechacha, shetani anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akiletwa hapa mbele ni kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amesimia kabisa, lakini jua ya kwamba kwa sababu ya yale maombi sasa tulikuwa tumesimama, sasa ndio shetani anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa Paulo anasema ule joka akasimama akamsonga songa kwa mkono. Lakini sasa tusonge chini tuweze kujua ilifanyika nini.
Mstari wa 4. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari haki haimwachi kuishi.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaposimama kuna watu wanakutazama, kuna majirani wanakuangalia, kuna watu wanakuangalia pia. Umesimama kwa hiyo safari ya wokovu, umepitia mazito sawa, lakini umesimama na maombi. Ndio nasema kuna nguvu katika maombi. Basi wenyeji wanaanza kusema, haiwezekani yule mtu, yule ni Mungu, na bado wanamuona ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini iliyo ndani yake huyo? Haleluya. Ehe, tusonge kidogo.
Mstari wa 5. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Haleluya. Basi hapo maombi vile nafaa inazidi kuchacha, yaani maombi yamezidi kuwa na nguvu. Yule joka mwenyewe akaanza kulewalewa, akaanza kuisha nguvu kwa sababu ya zile nguvu za moto. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushindi huko, watumishi wa Yesu, simama katika zamu. Ushindi huko, unaweza pigwa mpaka uone ya kwamba leo hii hata nilikuwa na kibarua, ndio sasa unakosa wakati unaomba. Kwa sababu gani? Yesu anataka kuangalia kweli uko na kibarua, lakini sasa si unaomba, unaomba. Sasa anaruhusu ili ukose, aone kama wewe unaweza zidi kusimama, aweze kutengenezea njia zaidi hapo. Haleluya. Hapo ndio kuna changamoto. Unapata mtu anakuambia ya kwamba kweli mimi nilijaribu kuomba, lakini nilishindwa. Kwa nini ulishindwa? Hukuamua kusimama ili uweze kuona ukuu wa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusome.
Mstari wa 6. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Haleluya. Hapo sasa, wakati ile joka alimsonga songa mkono, watu walikuwa wanasema huyu tumpe dakika 5 tu au tumpe dakika 10. Huyo najua yule joka amemuuma, sasa amemtia sumu, ataanguka au atakufa.
Na wakisha kumwangalia sana
Sasa wanapomtazama vizuri, wanapomwangalia, wanaona bado huyu jamaa kumbe haanguki, huyu jamaa kumbe hakuna dhara inampata.
na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi si unaona sasa kwa hiyo maandiko yanaenda. Sasa walipotazama wakaona kweli huyu jamaa hakuna kitu inampata. Hata wenyewe walikuwa na hofu kwa sababu wanajua ya kwamba hakuna vile nyoka anaweza kukusonga songa na kuwache. Lakini sasa ikawa yale majaribu, yeye Paulo amesimama. Sasa ukisoma hapa kuendelea chini, Paulo anafika mahali sasa anapata yule Baba, si baba wa Borio hapo, kusoma chini, hata tutasoma kwa sababu ya muda. Ndio anampata ni mgonjwa zaidi, anamwekea mkono, anahara damu na mdhaifu, na yeye anapata kupona. Hapo sasa watu wakaanza kusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna watu wanakuhitaji. Ukisimama vizuri, kuna watu wanakuhitaji uweze kuwaombea ili waweze kupona. Ila andiko linakueleza vizuri, watu walianza kusanya wagonjwa kumletea Paulo, na Paulo akawa anawawekea mikono na wapona. Kwa sababu gani? Paulo amepitia majaribu mengi. Dhahabu ni lazima ipitishwe kwa moto, ikitoka safi uwe unafanya kazi ya Mungu pasipo wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watumishi wa Mungu, hata soma Yoshua 10 pale, utaenda kujisomea moja ikishuka. Joshua pale anapiga ombi la kwamba Yesu, nakuomba usimamishe jua. Ilisimama ikusimama. Angalia hiyo ni maombi na anasikiza mwanadamu. Angalia hii ya. Soma Wafalme wa Kwanza pale 17. Anasimamisha mvua kwa miaka ngapi? Kwa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika maombi. Haleluya. Basi mimi wapendwa, sitakuwa na mengi kwa sababu tunafukushana na muda. Niliyosema wacha Yesu azidi kuwafunulia zaidi na zaidi na zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi wacha tuweze kuomba, tuweze kufunika hiyo neno. Baba, tunasema ni asante Yesu. Yale ulinipa Baba nimenena. Yesu, wacha yazidi kutusongeza kwa safari ya wokovu. Baba, zidi kulishingia na ukuta wa moto wako, yule mwovu asiweze kuliiba. Na ni kwako Yesu tunaomba kuamini. Amen.